Rose Muhando. Ninaomba tu wimbo mmoja kwa zile dakika chache ambazo tuko nazo. DJ, kama tuko tayari, and if Rose Muhando mahali ako, ndio huyu jamani, tumpigie makofi all the way kutoka pale ta.
Asante sana. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi, nikungojapo chini na kwenda kaburini, na kukuona enzini, roho yangu iwe rahani mwako wewe. Haleluya. Namshukuru Mungu kunipa nafasi kufika hapa. Nilienda nyumbani nikafika hapa saa 6 mchana. Betty amekuwa rafiki kwangu, ni ndugu yangu pia, kati ya watu ambao wamechangia maisha haya nilionayo kwa sasa ni yeye. Nikiwa pale kwa Ng'ang'a, Betty ndio alikuja kunichukua pamoja na Shiru akanipeleka hospitali. Kisha Anastasia Mukabwa ndio aliongoza hilo jopo lote. Kwa hiyo mkiniona niko mzima leo, Betty alichangia kwa kiasi kikubwa. Niliona si vema nikae nyumbani na watu wangu, lakini nilikuja. Nimekuja kuomboleza pamoja na ninyi na kumwaga rafiki yangu. Na waimbaji wengine kutoka nyumbani wanawasalimia na wamewapa pole sana. Na mimi pia nilitumwa na watoto wangu wa kuwazaa, wamesema mama, uende bila yeye kujua uende hospitali gani, usingekuwa hivi ulivyo. Sina cha kusema. Maumivu yangu wayajua Yesu, kilio changu kikufikia Yesu, karibu kwangu, karibu kwangu.
Thank you, thank you, thank you, Rose Muhando. It is good to mourn your friends. It is good to shed tears because of your friends. Hallelujah. The big question is, who will cry when you will die? That's a question that we have to ask ourselves, because we've got an opportunity to touch lives. Praise the name of the Lord. Kile ambacho ni kidogo mahali uliko, you've got an opportunity to touch the lives of